Na 30. Mwanzo sura ya kwanza fungu letu la 29 na mstari ule wa sura ya kwanza 29 na mstari ule wa 30. Mwanzo sura ile ya kwanza kabisa anasema hivi, fungu lile la 29 naanzia kusoma. Biblia Takatifu inasema, Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Kwa maana nataka niwaambie ndugu zangu wakazi wa Busisia kwamba chakula cha kwanza ambacho Mungu alitupatia wanadamu ni mbegu, ni nafaka ambazo ndani yake zina mbegu. Alafu Mungu akaongeza na jamii ya majani, mboga za majani. Kwa hivyo mpendo unayesikia, nafaka Mungu alitupatia ili tuzitumie, lakini Mungu anachojali anasema tunatakiwa kula mbegu ya ndani ya nafaka. Sasa kama nilivyokuambia kwamba leo naye shetani ameleta elimu nyingine kinyume na Mungu, anawaambia watu mbegu hiyo, nafaka hizo wazikoboe. Na ndio maana leo tunaugua magonjwa mengi kwa sababu tunakula vitu ambavyo sio mbegu. Mungu anasema tule mbegu, shetani anasema chukua hizo nafaka, koboeni ili muondoe mbegu. Wenzetu wale wa zamani, wazee wetu wa zamani, unaposoma Biblia waliishi miaka mingi sana. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanajali kanuni za Mungu alizowapatia. Lakini leo kwa sababu ya ukisasa wetu na utandawazi wetu tumeanza kuiga elimu ya shetani katika upande wa chakula. Na ndio maana leo tunavuna magonjwa mengi. Leo utamkuta mtu ana umri wa miaka michache tu, lakini bado anatembea magoti yamechoka. Nimekutana na watu wengi ambao wana kesi za miguu, magonjwa ya maumivu ya miguu. Kwa nini? Kwa sababu hawali mbegu. Kama ni mahindi wanachukua wanakoboa. Kama ni ngano wanakula chapati na maandazi vilivyokobolewa. Kila kitu leo ni kukoboa koboa. Ndio maana umri wetu wa kuishi ni mfupi leo, kwa sababu ya kula vitu ambavyo Mungu hakuagiza. Kwa hivyo mikutano hii kama tulivyosema, mkazi wa Busisia ime